Lakini vile vile hakwenda mbali, alikuwa ni mtu wa sala. Na sisi vile vile tunakumbushwa kama wanaparokia yetu hii ya Mtakatifu Maria Consolata Sua, tuige mfano huu wa Kornelio. Alikuwa mtu anayemcha Mungu, alikuwa anasali na alikuwa anajitoa kweli kweli. Jambo la kwanza ni shukrani. Tunamshukuru Mungu katika kusali. Jambo la pili, aliamini Mungu anamsikia. Je, tunaamini kwamba tunapokuwa tunaomba Mungu anatusikia? Jambo la tatu, alieleza amefanya kwa ajili ya nini. Alisema sio kwa ajili ya mapenzi yangu, bali ili ulimwengu utambue kwamba wewe ndiye uliyenituma. Wewe leo tunapokuwa tunasali, unamtanguliza nani katika sala zako? Unasali kwa ajili ya nini? Lakini vile vile tukienda kwenye swala la matoleo au sadaka, ili ni sehemu ambayo ni pana kidogo, ningependa niende kwa haraka zaidi kuelezea mambo makubwa sita. Jambo la kwanza kabisa, tunapokuwa tunatoa, kama tukitazama mfano wa Kornelio, tuweze kutoa tukiwa tunaamini kama yeye ambavyo alitoa bila kuchoka, lakini siku moja basi aliweza kutokewa na kuweza kuambiwa maneno ambayo tumeweza kuyasoma. Imani ndio iliyomfanya aendelee kutoa pasipo kuchoka. Aliweza kusukuma kwa namna moja au nyingine, akaweza kutoa. Tukitazama pia vile vile mfano mzuri Abrahimu au Ibrahimu au Abraham alivyoambiwa kwamba namna gani anaweza akamtoa mwanawe wa pekee, aliamini. Ukisoma kitabu cha Waebrania pia ile sura ya 11 17 hadi 19 inaweza kusema namna gani ambavyo imani ya Ibrahimu ilikuwa kubwa na aliamini kwamba kama Mungu alimpa yule mtoto basi anaweza akamfufua pia hata akimtoa sadaka. Je, wewe leo ndugu yangu mwanaparokia, unaamini ulicho nacho amekupatia Mungu? Na kama amekupatia Mungu, huwa unaamini kwamba unachompatia atakurudishia? Na je, unampatia kweli kile kinachostahili? Tukiangalia kupitia maandiko hayo hayo, tukisoma kitabu cha Wafalme, tunaweza kuona yule mama mjane ambaye aliombwa kile kiasi kidogo alichokuwa amebaki nacho, ambacho ni konzi moja tu, ambacho alikuwa anatakiwa ale yeye na mtoto wake. Lakini nabii Elia alipoenda kumwambia yale maneno aliyoambiwa na Mungu, yule mama aliamini na akaanza kuanza kumpa Elia. Maana yake ni kwamba hakujitazama yeye kwanza, alimtazama yule, lakini kwa ahadi ya Mungu kile kibaba akikuisha mafuta, basi na ule unga haukukauka kwenye kopo lake. Lakini vile vile mpaka mvua ilipokuja kunyesha. Ni imani kubwa sana ambayo huyo mama aliweza kuionyesha, na Mungu anathibitisha hilo kupitia kitabu cha Malaki katika jambo la pili ambalo alisema kwamba tumjaribu kwa matoleo. Kupitia Nabii Malaki aliweza kueleza namna ambavyo Mungu watu wanamwibia matoleo au wanamwibia sadaka na sala zao na dhabihu zao, namna gani ambavyo wanamwibia Mungu, na wakamuuliza, sisi tunaweza tukamwibia Mungu? Mungu aliweza kuwajibu kwamba mnaniibia, nijaribuni kwa kutoa, leteni zaka kamili katika nyumba yangu. Je, sisi kama waamini wa kanisa letu Katoliki wa parokia hii tunamletea Mungu zaka kamili? Tutoe sehemu ambayo ni nzuri kwetu, au neno zuri wanatumia tutoe paliponona, kama vile mtumishi wa Mungu Abili alivyoweza kutoa. Alitoa wanakondoo wa uzao wake wa kwanza, wale wanyama ambao tunaamini kabisa hata sisi tukifanya uwekezaji kwenye biashara, kwenye mambo yetu, basi kile kitu cha kwanza huwa tunakisubiri kwa hamu sana na huwa tuna mipango nacho mingi, lakini yeye aliweza kutoa kwa sababu ya Mungu. Sisi tunatoa kipi? Tunatoa kilichosalia au tunatoa kile tunachokithamini? Jambo la mwisho, tutoe kwa kuacha alama. Ukisoma katika kitabu cha Mwinjili Luka sura ile ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 5, tunaweza kuona Yesu ambapo aliombwa baada ya yule basi mtumwa au mtumishi aliyekuwa akifanya kazi akijitoa, na waliweza kumpa sababu, tunakuomba uweze kumponya. Wakampa sababu, kwa sababu moja, analipenda kanisa; mbili, alitujengea sinagogi. Ina maana yule mtu alipata tatizo, watu wakakumbuka mchango wake kwenye taifa lao, mpaka wakaenda kumlilia Yesu aweze kumponya. Je, wewe leo kuna chochote ulichokifanya kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya jumuiya? Napenda niseme kwamba mapito duniani yapo, lakini tukumbuke mapito hayo yote ameyaruhusu Mungu, yawe mazuri yawe mabaya. Ukisoma kitabu cha Ayubu kinatuambia vyema kabisa, tuyapokee yote na tuamini kwamba Mungu alitupa na yeye ndiye atakayeyaondoa. Mungu ametuwezesha, tumrudishie yeye. Napenda kuwashukuru sana. Mimi naitwa Erasto Gideon Peter, ni Nilikuwa mwanafunzi wa hapa SUA, nadhani wengi tunafahamiana. Nashukuruni sana kwa nafasi hii ya kipekee. Napenda tushiriki ipasavyo kulijenga kanisa letu, kujijenga sisi wenyewe kiroho, kuwa na moyo wa utoaji, ili basi tuweze kuulisi ufalme wa mbinguni na kuacha taifa likiwa salama pindi muda wetu utakapoisha hapa duniani. Mungu awabariki sana na watakieni Jumapili njema na sherehe njema za Asanteni.